بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر، ثم أما بعد. Leo tunaanza mlango wa 42, babu birri asdiqai al-ab wal-um wal-aqarib waz-zawjati wa sa'iri man yundabu ikramuhu. Babu birri asdiqai al-ab wal-ummi wal-aqarib waz-zawja wa sa'iri man yundabu ikramuhu, mlango ambao unazungumzia kuwafanyia wema, kuwakirimu rafiki wa baba, wa mama, wa ndugu zako, rafiki wa mke, pamoja na wengine ambao inapendeza kuwakirimu. Milango miwili iliyopita, mmoja ulikuwa unazungumzia kheri iliyopo katika kuunganisha kizazi, alafu ukafuata mlango ambao ni onyo juu ya suala zima la kukata kizazi. Kwa hiyo mlango huu ni kama vile mwendelezo wa milango hiyo miwili, ambapo hapa tunapewa picha nyingine katika kuunganisha kizazi pamoja na kuwakirimu wazazi. Hapa tunaelekezwa kwamba katika wema ambao unaweza kuwafanyia wazazi wako, baba na mama, jamaa zako au mke wako, ni pamoja na kuwafanyia ihsani wote waliokuwa ni watu wa karibu na wazazi wako, jamaa zako au mke wako, bimaana rafiki zake au rafiki zao. Kwa kuwa mlango huu ni kama vile umemegwa kutoka milango iliyotangulia, hapa shekhe hajatanguliza aya yoyote, na aya zitabaki kuwa ni zile zile zinazohimiza kuunganisha kizazi na zinazoonya kukata kizazi. قال عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن أبر البر أن يصل الرجل ود أبيه. إن أبر البر أن يصل الرجل ود أبيه. حديث يعني بوكيا الإمام مسلم kwenye kitabu البر والصلة، باب فضل صلة أصدقاء الأب والأم ونحوهما، حديث nambari 2552. Anayesimulia hadithi hii ni Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kuwa mtume wa Allah amesema, inna abarra albirri, hakika katika wema ambao unaingia katika wema, hakika katika jambo jema ambalo linaingia katika wema, an yasila arrajulu, ni mtu kuwaunganisha, wudda abihi, vipenzi wa baba yake. Inna abarra albirri, hakika katika wema ulio wema wa juu, an yasila arrajulu wudda abihi, ni mtu kuwaunganisha wale waliokuwa wanapendwa na baba yake, bimaana kuwajali, kuwa nao karibu, pamoja na kuwafanyia ihsan wale waliokuwa wanapendwa na baba yako, labda wakati wa uhai wake. Unajua fulani alikuwa rafiki wa baba, fulani alikuwa mtu wa karibu na baba, baba alikuwa anaongozana sana na fulani. Kwa hiyo katika wema ambao wema huo ni wajibu wako wewe mtoto, ni pamoja vile vile na kuwakirimu wale waliokuwa wanapendwa na baba yako. Kwa hiyo unapowakirimu wale ni kama vile umemfanyia ihsani, umemfanyia wema mzazi wako, na hiyo inaandikwa katika mizani ya mema yako. Msimuliaji wa hadithi hii ambaye ni Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, hadithi inayofuata kuna tukio ambalo linamuhusu, linaonyesha kwamba jinsi gani naye alikuwa anayatekeleza maagizo haya ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhadithu athani qala an Abdullah ibn Umar au an Abdullah ibn Dinar an Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma أن رجلا من الأعراب لقيه بطريق مكة فسلم عليه عبد الله بن عمر وحمله على حمار كان يركبه.
وأعطاه عمامة كانت على رأسه. قال ابن دينار: فقلنا له: أصلحك الله، إنهم الأعراب وهم يرضون باليسير. فقال عبد الله بن عمر: إن أبا هذا كان ود لعمر بن الخطاب رضي الله عنه، وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن أبر البر صلة الرجل أهل ود أبيه. قال: وفي رواية عن ابن دينار عن ابن عمر أنه كان إذا خرج إلى مكة كان له حمار يتروح عليه إذا مل ركوب الراحلة، وعمامة يشد بها رأسه، فبينما هو يوما على ذلك الحمار إذ مر به أعرابي فقال: ألست ابن فلان ابن فلان؟ قال: بلى. فأعطاه الحمار فقال: اركب هذا، وأعطاه العمامة وقال: اشدد بها رأسك. فقال له بعض أصحابه: غفر الله لك، أعطيت هذا الأعرابي حمارا كنت تروح عليه وعمامة كنت تشد بها رأسك. فقال: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن من أبر البر أن يصل الرجل أهل ود أبيه بعد أن يولي، وإن أباه كان صديقا لعمر رضي الله عنه. قال: روى هذه الروايات كلها مسلم. Riwaya zote hizi zimepokewa na Imamu Muslim kwenye kitabu Albirri wasila, hadithi nambari 5252. Abdullah ibn Dinar anasimulia kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna rajulan min al-a'rabi, kwamba kuna mtu mmoja katika mabedui Waarabu wa mashambani hao, laqiyahu bi tariqi Makkah, alikutana naye katika njia za Makka, mitaa ile ya Makka. Abdullah ibn Umar alikutana na mmoja katika wabedui. Fasallama alayhi Abdullah ibn Umar, Ibn Umar akamsalimia yule mbedui. Wahamalahu ala himarin kana yarkabuhu, alafu akampakiza kwenye punda wake aliyekuwa amempanda yeye. Bi maana Abdullah ibn Umar akateremka akamwambia yule mbedui, panda. Qala wa a'tahu imamatan kanat ala ra'sihi, na akampa kilemba ambacho alikuwa amekiweka kichwani au amejifunga. Faqala Ibn Dinar, Ibn Dinar akasema, faqulna lah, tukamwambia aslahaka Allahu innahum al-a'rab wa hum yardawna bil yasir, Allah akuongoze, Allah akuongoze, yani Allah akuongoze. Hii ni kama vile kumwambia maskini we, yani unamuonea mtu huruma kwa kuwa ametoa sana. Aslahaka Allah, Allah akuongoze ewe Ibn Umar. Innahum al-a'rab, hawa jamani wa shamba tu, Waarabu wa machakani huko. Wa hum yardawna bil yasir, na hawa hata ukiwapa kidogo yani wanaridhika. Wewe umempa punda ukampa na kilemba, huyu ilikuwa kilemba tu cha mtosha, na ingekushukuru kweli kweli. Na taban Abdullah ibn Umar yani kana mi'taan, alikuwa anatoa sana, na mtu akimjia tu kwa jina la dini alikuwa hasiti. Mpaka baadhi ya watu wakamwambia Ibn Umar, hawa watu wanakuja kukutapeli, watu wanakuja kwa nembo ya dini, wengine hawana dini. Akasema Abdullah ibn Umar, man khada'na lillahi in khada'na lahu, atakaye tu hadaa kupitia nembo ya dini, wacha na sisi tuhadaike, tutampa tu. Kwa hiyo kaja huyu mbedui, kampa kilemba, kampa na punda kama kipando. Watu wakamwambia aslahaka Allah innahum al-a'rab wa hum yardawna bil yasir, Allah kuongoze ewe Ibn Umar. Huyu jamani mbedui, na mabedui hawa hata ukiwapa kitu kidogo kinawatosha. Faqala Abdullah ibn Umar, akasema Abdullah ibn Umar, inna aba hadha kana wudda li Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, nimefanya hivi kwa sababu huyu bwana baba yake alikuwa ni kipenzi sana cha baba yangu ambaye ni Umar ibn al-Khattab. Wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, na mimi nimefanya hivi kwa kuwa niliwahi kumsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema, inna abarra albirri, hakika katika wema wa juu, silatu rajuli ahla wuddi abih, ni mtu kuwajali, kuwakirimu, kuwaunganisha wale waliokuwa wanapendwa na baba yake. Kwa hiyo nimefanya hivi kwa kuwa huyu bwana baba yake, inawezekana baba yake pia ashakufa, huyu ni mtoto sasa, baba yake alikuwa ni kipenzi cha baba yangu ambaye ni Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo wema niliofanya kwa huyu ni kama vile naendeleza kumfanyia wema baba yangu, kwa kuwa baba yake huyu alikuwa kipenzi cha baba yangu, na Bwana Mtume katuhimiza tuwajali wale waliokuwa wakipendwa na wazazi wetu. Wa fi riwayatin an Ibn Dinar, na katika riwaya nyingine ambayo inasimuliwa vile vile na Abdullah ibn Dinar an Ibn Umar, kutoka kwa Ibn Umar, annahu kana idha kharaja ila Makkah kana lahu himarun yatarawahu alayhi idha malla rukuba ar-rahila. Alikuwa anapotoka kwenye safari zake za kwenda Makka hajan au mu'tamira, kwenda kuhiji au labda kufanya umra, sana sana walikuwa wanatumia ngamia, lakini yeye vile vile alikuwa anapunda, yani akichoka kupanda ngamia anapanda punda. Kana lahu himarun yatarawahu alayhi idha malla rukuba ar-rahila, alikuwa ana ngamia au ana punda ambaye kidogo anajipumzisha kwa kumpanda punda pale anapochoka kupanda ngamia. Wa imamatun yashuddu biha ra'sahu, na alikuwa na kilemba ambacho anajifunga kichwani. Fabainama huwa yawman ala dhalika alhimari, siku moja akiwa amempanda huyo punda wake, idh marra bihi a'rabiyun, mara akapita pale bedui mmoja. Faqala, akamwambia yule bedui, alasta ibna fulanin ibni fulan, hivi wewe si mtoto wa fulani? Qala bala, yule bwana akasema ndio, huyo uliyomtaja ndiye baba yangu. Qala faatahu alhimara, akampa yule punda, akampa kabisa, akateremka akamwambia chukua huyu punda. Faqala, akamwambia irkab hadha, panda huyu punda. Wa atahu alimamata, na akampa kilemba. Yani hapo ukilinganisha labda matumizi aliyokuwa anatumia punda na ngamia, sema vile ngamia kama gari kubwa, alafu punda huyu ni kama vile gari ndogo. Kwa hiyo alikuwa akichoka kupanda basi anapanda gari ndogo. Kwa hiyo akakutana na huyu mbedui akampa hii gari ndogo. Irkab hadha, akamwambia panda huyu ni wa kwako. Wa atahu al-imama, na akampa na kilemba. Waqala, akamwambia ushdud biha ra'sak, na wewe jifunge kichwa chako kwa kilemba hiki. Faqala lahu ba'du ashabihi, baadhi ya wenzake aliokuwa nao Abdullah ibn Umar wakamwambia ghafara Allahu lak, Allah akusamehe, kwa mshangao yani. A'taita hadha al-arabiyya himaran kunta tarawahu alayhi, hivi umempa huyu mbedui punda wako, mashaallah, mwenyewe ulikuwa unajistarehesha mijini humu unapita kwa kutumia punda. Wa imamatan kunta tashuddu biha ra'sak, umempa mpaka kilemba ambacho ulikuwa unavaa. Faqala inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, akasema nimefanya hivyo kwa kuwa nilimsikia mtume anasema inna min abarri albirri an yasila ar-rajulu ahla wuddi abihi ba'da an yuwalliya, hakika katika wema wa juu ni mtu kuwajali jamaa waliokuwa wanapendwa na baba yake baada ya baba yake kufariki. Qala, kisha akasema baada ya kunukuu maneno ya mtume, wa inna abahu, na hakika baba yake huyu mbedui, kana sadiqan li Umar radhiyallahu anhu, alikuwa ni rafiki sana wa baba yangu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo hapa Abdullah ibn Umar kwa vitendo anaitekeleza hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hakadha kana sahabatu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Walikuwa inapoteremka aya au wanaposikia maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, walikuwa wanajitahidi kadri ya uwezo wao waitekeleze hiyo aya au wayafanyie kazi maneno ya Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Hadithi hii ina faida nyingi. Miongoni mwa faida tunaona katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ni kutuongezea milango ya kheri, kutupanulia milango ya kheri. Kumbe unaweza ukamfanyia wema baba yako hata kama tayari ameshaondoka, na katika yale ambayo unaweza ukayafanya ikawa inaingia katika wema wa kuwafanyia wazazi ni pamoja na kuwajali wale waliokuwa marafiki au watu wa karibu wa mzazi wako, kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo pamoja na yote ambayo unaweza ukafanya ambayo yanaingia katika mlango wa birrul walidaini baada ya wazee kufariki, yapo mengi ambayo yanaweza yakafanywa, Lakini ni pamoja na haya tuliyoelekezwa kwenye hadithi hii ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vile vile katika faida ambazo tunazipata kwenye milango ya kheri, inawezekana unataka ufanye kheri, lakini wakatokea watu ambao wanaonekana wanakuhurumia, wanakupenda, wakakushangaa kwamba ulikuwa unataka umpe mtu buku, buku ya nini? Huyu jero tu inamtosha. Kwa hiyo kama Allah amekujalia na una uwezo, saidia kadri ya uwezo wako, pamoja na kwamba watapatikana washauri ambao watakuja kwa lugha ya kukuhurumia upunguze kile ambacho unataka kutoa, lakini kama una uwezo wa kutoa kikubwa, toa kikubwa kadri ya vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia. Taban kuna faida nyingine nyingi, lakini tusonge mbele kwa kuwa muda unazidi kutaraddad. Hadithi ya tatu katika mlango, qala an Abi Usaid bidhammi alhamza wa fathi as-sin مالك بن ربيعة الساعدي رضي الله عنه قال: بينا نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذ جاءه رجل من بني سلمة أو سلمة فقال: يا رسول الله، هل بقي من بر أبوي شيء أبرهما به بعد موتهما؟ قال: نعم، أو أبرهما به بعد موتهما؟ فقال: نعم، الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما من بعدهما وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما وإكرام صديقهما. رواه أبو داود. Hadithi amepokea Imam Abu Daud kwenye kitabu al-Adab, babun fi birri alwalidain, hadithi nambari 5142. Usaid ibn Hudair au Abu Usaid, baba yake Usaid ambaye ni Malik ibn Rabi'a as-Sa'idi. Hapa amesema bi dhammi al-hamza wa fathi sin, akielekeza jinsi ya kutamka hilo neno Usaid, bi dhammi al-hamza, kwa hamza yenye dhamma ambayo ni u, wa fathi sin, na sin yenye fatha usa, Usaid, ili usisome tofauti. Ametoa pia maelekezo jinsi ya kulisoma na kulitamka jina hilo. عن أبي أسيد مالك بن ربيعة الساعدي رضي الله عنه قال: بينا نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، siku moja tukiwa tumekaa na Mtume alayhi salatu wassalam, idh jaahu rajulun min bani Salima au Salama, akaja mtu mmoja katika kabila la Banu Salama, faqala, akasema, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, hal baqiya min birri abawayya shay'an abarruhuma bihi min ba'di mautihima au ba'da mautihima, je, kuna wema wowote uliobakia ambao naweza kuwafanyia wazazi wangu hata kama tayari wameshafariki? Yani kuna wema wowote naweza nikaufanya, iwe ni katika birrul walidaini baada ya kuwa wazazi wameshakufa? Faqala, bwana Mtume akasema, naam, ndiyo, kuna mengi unaweza ukayafanya yanaingia katika birrul walidaini. Katika hayo akamwambia as-salatu alayhima. As-salatu alayhima maanahu ad-du'a lahuma, kuwaombea. Hii si swala yenye rakaa au yenye rukuu na sujud. As-salatu alayhima bi maana ad-du'a lahuma, kuwaombea dua, walistighfaru lahuma, kuwaombea maghfira, Allah wasamehe madhambi yao, wa infadhu ahdihima min ba'dihima, na kuitekeleza ahadi yao baada ya wao kuondoka. Ahadi maana yake ni wasia. Kama wazee waliacha wasia wa kheri, basi utekelezwe wasia huo, ni katika birrul walidaini. Qala wasilatu rahim allati la tusalu illa bihima, na kuunganisha kizazi ambacho hakiunganishwi isipokuwa kupitia wao, yani wale ndugu ambao ni wa upande wa baba au upande wa mama. Katika birrul walidaini unatakiwa uendelee kuwajali. Qala wa ikramu sadiqihima, na kuwakirimu waliokuwa marafiki zao, kuwakirimu waliokuwa marafiki zao, rafiki wa baba yako au rafiki wa mama yako, baada ya kuwa wazee wameshatangulia. Katika kuwafanyia ihsani wazee wako ni pamoja na kuwakirimu waliokuwa marafiki zao. Hadithi hii inafanana na hizi zilizotangulia, lakini hapa kuna vitu vya ziada tumeongezewa ambavyo mtu anaweza akavifanya baada ya wazee wake kufariki, ikaingia katika birrul walidaini. Kuwaombea dua, hili halina shaka ndani yake, pamoja na kuwaombea maghfira, Allah wasamehe na waghufirie madhambi yao. Lakini vile vile kama waliacha wasia wa haki, wasia wa kheri, basi utekelezwe wasia wao. Sisemi kwamba mzee kweli kaacha wasia lakini ameshakufa, Yeye atakwenda kupambana na hali yake huko. Hapana. Lakini vile vile wale ndugu ambao wanahusiana nanyi kupitia baba yenu au mama yenu, wanasema huku ujombani na huku amini, hao nao pia mnatakiwa muwajali, pamoja na wale ambao si ndugu wa wazazi wenu lakini walikuwa marafiki zao. Hadithi ya nne inatupa mfano mwingine jinsi gani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alivyokuwa anawajali waliokuwa marafiki wa mke wake ambaye ni Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Qala wa an Aisha radhiallahu anha qalat ma ghirtu ala ahadin min nisa'i an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma ghirtu ala Khadija radhiallahu anha wama ra'aytuha qat, ولكن كان يكثر ذكرها وربما ذبح الشاة ثم يقطعها أعضاء ثم يبعثها في صدائق خديجة، فربما قلت له كأن لم يكن في الدنيا إلا خديجة، فيقول إنها كانت وكانت وكان لي منها ولد. متفق عليه. وفي رواية وإن كان لا يذبح الشاة فيهدي في خلائلها منها ما يسعهن. وفي رواية كان إذا ذبح الشاة يقول أرسلوا بها إلى أصدقاء خديجة. وفي رواية قالت استأذنت هالة بنت خويلد أخت خديجة على رسول الله صلى الله عليه وسلم فعرف استئذان خديجة فارتاح لذلك فقال اللهم هالة بنت خويلد. قوله فارتاح هو بالحاء، وفي الجمع بين الصحيحين للحميدي فارتاع بالعين ومعناه اهتم به. Hadithi hii ni mfano mzuri katika maisha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasimulia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Taban hadithi hizi zimepokelewa na Imam Bukhari na Muslim kwa riwaya tofauti tofauti. Bi Aisha radhiallahu anha anasema ma ghirtu ala ahadin min nisa'i nabii ma ghirtu ala Khadija radhiallahu anha, sijawahi kuwa na wivu kwa yoyote katika wake wa Mtume kama wivu niliokuwa nao kwa Bi Khadija. Wama raaituha qat, na cha ajabu sijawahi kumuona huyo Khadija mwenyewe, sababu Bwana Mtume hajawahi kuongeza mke isipokuwa baada ya kufiwa na Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Takriban miaka 25 alikuwa na mke mmoja tu Bi Khadija, lakini alipokufa Bi Khadija ndio wakaanza kufuatana. Ndani ya mwaka alikuwa anao kadhaa, sababu Sauda, Aisha, Hafsa hawajaachana sana. Nafikiri mwaka mmoja walikuwa wote tayari wako ndani. Lakini Bi Khadija akakaa naye miaka kadhaa, na baadhi ya wanawake wanatumia hii kanuni kwamba mpaka afe Bi Khadija. Qala wama raaituha qat, na sijawahi kumuona Bi Khadija pamoja na wivu wote huo. Qala walakin kana yukthiru dhikraha, kilichokuwa kinaniuma tu Mtume alikuwa yani anamtaja mno Bi Khadija kila saa, Khadija Khadija, na ashakufa huyo Khadija. Qala wa rubbama dhabaha shata, na mara nyingine inatokea Bwana Mtume anachinja mbuzi, thumma yuqatti'uha a'dha'an, anampanga panga mafungu, thumma yab'athuha fi sadaiq Khadija, alafu anatuma hayo mafungu kwa wale waliokuwa rafiki zake Bi Khadija. Qala farubbama qultu lahu, mara nyingine kwa ule wivu namwambia kaan lam yakun fi dunya illa Khadija, yani wewe kila saa Khadija Khadija, kama duniani hapa hapajawahi kuwa na mwanamke zaidi ya Khadija. Wewe ni Khadija tu, asubuhi Khadija, mchana Khadija, usiku Khadija. Kwa hiyo ile kusikia jina lake na mtu hayupo ilikuwa inamkera, mpaka akamwambia Mtume haya maneno, ni wewe hujawahi kuona mwanamke zaidi ya Khadija tu. Fayaqulu, bwana Mtume alikuwa anamwambia innaha kanat wa kanat wa kana li minha walad. Namtaja sana Bi Khadija kwa sababu alikuwa na moja, mbili, tatu, anamtajia mema ya Bi Khadija. Lakini katika yale aliyokuwa anayataja, qala wa kana li minha walad, lakini pia ndiyo aliyenizalia watoto. Taban watoto saba wa Mtume, sita walizaliwa na Bi Khadija, mmoja Ibrahim ndiye alizaliwa na mwingine. Kwa hiyo Bi Khadija Masha Allah, yani alizaa watoto wengi katika watoto wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ilikuwa Bi Aisha maneno yake yakishakuwa mingi, kwa nini Khadija, kwa nini Khadija? Bwana Mtume anamwambia Khadija kanifanyia hiki, kanifanyia hiki, kanifanyia hiki, lakini pia ndiyo mama wa watoto wangu. Na taban Inajulikana baadhi ya yale ambayo Bi Khadija aliyafanya katika maisha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli alimsapoti kiasi kikubwa, wenyewe wanasema alimsapoti kwa hali na mali, na alikuwa ni mke bimaana alkalima. Bi Khadija pamoja na utajiri aliyokuwa nao, lakini alikuwa anamjali mno Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yale ambayo anatakiwa ayafanye mke, Bi Khadija alikuwa anayafanya mwenyewe. Kuna shekhe mmoja alikuwa anazungumza, asema siku hizi ukioa, ukishakuwa na watoto wakubwa wakubwa, chakula cha mke wako unaweza ukala ndani ya wiki mbili mara moja, kila siku utapikiwa na watoto. Lakini Bi Khadija hapana, kila kitu alikuwa anafanya mwenyewe. Lakini hata pesa yake aliitumia sana Bi Khadija katika kumsapoti Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, wa in kana la yadhbahu shata, na alikuwa anachinja mbuzi, fayuhdi fi khalailiha minha ma yasauhunna, alafu anatuma mafungu ya nyama hayo kwa rafiki zake Bi Khadija kiasi ambacho kitawatosha. Katika riwaya nyingine, kana idha dhabaha shata yaqulu, alikuwa anapochinja mbuzi anasema arsilu biha ila asdiqai Khadija, jamani wekeni baadhi ya mafungu mwatumie rafiki zake Bi Khadija. Wa fi riwayatin qalat, na katika riwaya nyingine amesema Bi Aisha, ista'dhanat Halatu bintu Khuwailid, siku moja alikuja kubisha nyumbani kwetu Hala bintu Khuwailid. Hala bintu Khuwailid huyu ni ukhtu Khadija, dada yake Khadija bintu Khuwailid, ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Bi Hala alikuja kuhodisha kwenye nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume akiwa yuko ndani. Qala fa'arafa istidhana Khadija, Bwana Mtume aliposikia ile hodi ya Bihala akaikumbuka yani hodi ya Bi Khadija jinsi ilivyokuwa. Fartaha lidhalika, kidogo moyo wake ukatuaa, yani kama vile kakumbushiwa Bi Khadija, kwa sababu aliyekuja ni dada yake Bi Khadija. Kwa ile hodi na ile gonga ikamkumbusha hodi na gonga ya Bi Khadija. Faqala Allahumma Halatu bintu Khuwailid, ewe Allah, labda huyo awe ni Hala bintu Khuwailid, sababu ni dada yake na wanafanana. Na kweli alipoingia alikuwa ni Hala bintu Khuwailid. Yani hii kuonyesha jinsi gani yani Bwana Mtume alikuwa Bi Khadija amemkaa moyoni, lakini jinsi gani vile vile alivyokuwa anawajali wale wenye mahusiano na Bi Khadija katika ndugu, lakini vile vile katika marafiki. Kauluhu fartaha huwa bilha, ili neno fartaha limepokelewa kwa ha kama linavyoonekana. Wa fil jam'i baina sahihain lilhumaidi, na kwenye kitabu kingine ambacho al-Imam al-Humaidi amekusanya hadithi zilizopo kwenye sahihi mbili, hili neno fartaha akaliandika fartaa bilaini, na maana yake inakuwa ihtamma bihi, Bwana Mtume akajali ujio wa Bihala bintu Khuwailid. Kwa hiyo fartaa maana yake akajali ule ujio wa Bihala, au fartaha moyo wake ukaburudika kwa kuwa leo amekuja Bihala ambaye ni dada yake Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha, atamfanyia ikram na inakuwa ni sehemu ya kumfanyia ikramu mkewe Bi Khadija. Alhadithu al-akhir fi al-bab, hadithi ya mwisho kwenye mlango wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu قال خرجت مع جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه في سفر فكان يخدمني فقلت له لا تفعل، فقال إني قد رأيت الأنصار تصنع برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم شيئا آليت على نفسي ألا أصحب أحدا منهم إلا خدمته. متفق عليه. الحديث أن يبكي الإمام البخاري kwenye kitabu al-Jihad babu fadli al-khidma fi al-ghazwi hadithi nambari 2888, na Imamu Muslim kwenye kitabu Fadail as-Sahaba babu fi husni suhbati al-Ansar hadithi nambari 2513. Anas ibn Malik radhiallahu anhu anasema kharajtu ma'a Jarir ibn Abdullah al-Bajali, nilitoka safarini nikiwa na Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Na Anas ibn Malik ni sahaba wa Kiansar. Jarir ibn Abdullah al-Bajali huyu sahaba ana sifa nyingi, lakini miongoni mwa hizo wanasema huyu ndio Yusufu hadhihi al-umma, Yusufu hadhihi al-umma, Jarir ibn Abdullah al-Bajali katika masahaba wazuri, yani wanasema huyu ndio Yusufu wao. Anasema kuntu au kharajtu ma Jarir ibn Abdullah al-Bajali, nilikuwa safarini na Jarir ibn Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu fi safar. Qala fakana yakhdumuni, cha ajabu huyu Jarir alikuwa ananitumikia mimi, ananifanyia zile khidma zinazohitajika. Faqultu lahu la taf'al, Anas asema nikamwambia hapana bana Jariri, wacha nitafanya mwenyewe.
Faqala, akasema Jarir, inni qad ra'aytu al-ansara tasna'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'an, mimi niliwaona maansar wanamfanyia kitu bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika ikramu na wema. Alaitu ala nafsi, nikaapa juu ya nafsi yangu, alla ashaba ahadan minhum, kwamba nisisuhubiane na yoyote katika maansar, illa khadamtuhu, isipokuwa nami nitamhudumia. Yani maansar walikuwa wanamfanyia mtume kitu kilichotengeneza upendo baina yao na mtume. Sasa na mimi naamini kuwatumikia maansar ni sehemu katika kuonyesha upendo wangu kwa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu mtume aliwapenda maansar, na madamu mtume aliwapenda maansar, mimi kuwatumikia maansar ni sehemu katika kumpenda bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wewe Anas ibn Malik, madamu ni katika masahaba wa Kiansar, wacha nikutumikie kwa sababu tayari nilishaapa kwamba hili nitalifanya. Huu ni mfano mwingine pia jinsi gani masahaba wa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa wanaendelea kumfanyia mtume wema kwa kuwafanyia wema wale waliokuwa wanapendwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakiwemo vile vile al-Ansar. Na taban bwana mtume aliwahi kusema kwamba kuwapenda maansar ni alama ya iman na kuwachukia maansar ni alama ya kufur, na imani hiyo ni pamoja na kumwamini bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo hapa tuwe tumefikia tamati, lakini kikubwa tunachojifunza katika wema ambao unaweza kuwafanyia wazazi wako ni pamoja na kuwajali marafiki zao, ndugu zao. Katika wema ambao unaweza kuwafanyia watu wako wa karibu ni pamoja vile vile kuwajali marafiki zao na wale wa karibu yao. Katika wema ambao unaweza ukamfanyia mke pamoja na wengine ni pamoja na kuwajali wale waliokuwa karibu na mkeo katika ndugu, jamaa na marafiki. Naktafi bihadha alqadr. Juma lijalo insha Allah taala tutaendelea na mlango unaofuata. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.